Wamedunga plain kaa riang wasikupate. Watu ya mchele hapa si rahisi wapande. Ni jajare.
Asapa, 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 asapa.
Asapa, asapa, tumerudi tena.
Tumerudi na tumerudi tena.
Right again, right back.
Kama kawa kama dawa ni Spana 254.
Kama dawa, everyone, mimi ndo budako. Na show ni gani?
Na leo tunakuletea madem Kenyan female musicians.
Madem.
Na tujiulize mbona wamelalisha hivyo off late.
Mbona wamelalisha hivyo kwa game? Madem wamelalisha sana.
Off late Kenyan ladies musician.
Hatuwasikii
Kuna time hadi ilikuwanga mademu wanaenda kuchukua hii music industry ya Kenya.
kuliko hadi maboi.
Kuna time mademu walikuwa wamedominate hii music industry ya Kenya.
Madem walikuwa huko top juu.
Lakini so far madem hatuwaoni. Shida iko wapi?
Shida iko wapi?
Tuanze na nani?
Femi One.
Femi One.
Femi One hatukusikii. Rada ni gani?
Femi One tulikutambua sana. Karibu hadi uoshe nani kwa ile doba yenyu mkiwa ya Tipito Christoph.
Christoph, hata alishamwai karibu nini? Alimuosha Christoph, mkatodoba sijui na kali inaitwa sijui nini.
Hiyo time ulikuwa na dominate, ulienda wapi? Femi One umetoka mbali.
Umetodoba na Nyashinski.
Ai, Femi One properly. Hadi uliosha nyash kwa hiyo doba.
Under the influence bado kuosha nyasi tena kwa doba yenyu ya pili.
Another influence bado uliosha Nyashinski kwa hiyo doba. Femi One, where are you?
Femi One rada ni gani? Siku hizi unaosha na wasanii wadogo wa kwa game. Number 2 ni nani?
Number 2, Ssaru.
Ssaru tena na yeye.
Sylvia Ssaru.
Ssaru kutoka utoe maintain.
Lakini Ssaru anakuanga muactive sana.
Ssaru hatuwezi mguzi sana, tunajua hata anaweza kuwa ako na project, anaweza rudi na kitu kingine.
Juu hadi akinyamaza sana anakujanga na kitu genje. Lakini off late tumengoja hii kitu yako noma Ssaru.
Of late haituoni. Kutoka maintain umenyamaza sana.
Hai, so far umenyamaza sana. Juu hadi umejaribu kutoa doba na nani na haikuenda poa. Na trio inajiita Mia More.
Na Mio Miamor bado ikusonga.
Haikusonga.
Rada ni gani? Na wewe ni mni Ssaru.
Ssaru ulikuwa unaosha wasanii, uliosha Furthermore kwa hii doba yenu ukasikia vibaya huko kwenyu.
Turudiane ukamuosha tena, umerudiana.
Bado turudiane ukamuosha, bado kwa maintain.
Uko fiti, umeosha hadi madenge kwa industry, umeosha maboi, rada ni gani?
Ssaru tulikuwa tumekuaminia.
Ujue Ssaru
Kuna time ulikuwa udominate music industry ya Kenya as a female artist Africa.
not even Kenya. Listen, not even Kenya. East Africa and Africa in the whole. You know Ssaru, Ssaru anaweza rap na Sheng, anaweza rap na Kingoso, anaweza rap na kina Swahili.
Ssaru tulikuwa tumekuaminia. Yeah. Yeah. Yeah.
Ssaru anaweza ikuimbia doba udhani ni bongo, udhani huyu ni msee wa bongo.
Bas.
Swahili sanifu. Anaweza kurogea na Sheng useme huyu ni mdemu ametoka Oyole.
Wageto.
Mbona anaweza kurogea doba na Ngoso udhani ametoka huko diaspora, UK, New York, hizo maenzi.
Diaspora. UK, New York.
Ako talented, multi talented.
Namba 3
Number 3, female artist Fena Gitu.
tunaangalia Fena Gitu. Fena Gitu alikuwa mbaya.
Fena Gitu naye ni wa kitambo lakini
Fena Gitu alikuwa mtambua. Kuna doba sahihi yake ina trend ya Steam.
steam, steam, steam zipande
Steam. Sahihi so far ndio inafanya poa na watu wanaifanyia ma challenge, lakini doba ilitoka 8 years ago.
challenge mbona za of late haziendi mahali?
Mbona off late hatukusikii Fena Gitu?
Hatukusikii, rada ni gani?
Fena Gitu tulikuwa tumekutambua.
Kutoka kitambo
Kwa doba kama mko na Demo Kami na Khaligraph, doba iliitwaje?
ile doba inaitwaje?
Inaitwa
Kesha. Leo ni kukesha.
bas.
Hiyo doba inaitwa kesha sijui nini, but hiyo doba mnaing'am hiyo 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 hiyo.
Hiyo doba ni noma akiwa na nani? Bado hakuja wakatoa doba na nani?
Tesa, Tesa, inaitwa Tesa
Ndio Tesa. Hakuja wakatoa doba tena wakiwa na akina Naiboy.
na Naiboy.
Alikuwa kwa hii nini?
Inaitwaje?
Remix ya Sondeka.
Hakuwa na Kali, hakuwa na Kali, Fena Gitu.
Fena Gitu alikuanga kwa remix ya Sondeka. Fena Gitu uko wapi?
Sahii hatukusikizi, sahii hatukusikii.
Fena Gitu sofa uko wapi? Fena Gitu umefanya vitu mingi ukiwa peke yako. Umefanya magic. Unaona? Sofa hujakuwa mtu wa kulalisha.
Lakini ni nini mbaya?
Lakini sofa
Number 4. Number 4, number 4 female artist.
tunaongelea Kabaya, Madi, Madi.
Kabaya, Kabaya, Kabaya. Unajua Kabaya?
Madi, Madi alikuwa amekuja na
Kabaya alikuwa amedominate industry.
yeah.
Kuna doba inaitwa inaitangwa Relax.
Yeah. Hiyo duba
Akatoa doba ingine inaitwa doba inaitwa Relax na ingine zinafuatana hivi, doba zinafanana na kidoba zilikuwa genji.
na Mauru.
Akatoa Demauru, akatoa doba of late ametoa doba kali kali, lakini kutoka last year
Unaona? Yeah. Yeah. Wakiwa na Breeder, Sirudi Home, hiyo doba ilikuwa hit ya kwanza, sijui yenye ilijulikana nayo.
Usirudi Home, ametoa doba na vile juu peleka chini, mbichi, hivi na hivyo, hivi na hivyo na Relax.
Akatoa hivi na hivyo, mbichi,
Ndio doba zilikuwa zake za kwanza mbili na zikamtoa block juu video zilikuwa safi na audio zilikuwa fiti.
azito zile zilimtoa kwa block ya. Yeah. Lakini so far unafanya nini kwa industry?
Lakini kutoka hapo kukuja hivi video haina content, video haina nini, kurap Kabaya, you know, kuna love song aitwa na Dua ya Tajiri, ile love song haikuenda place juu.
Kabaya. Yeah. Gani hiyo?
Inaitwa sijui body sijui need love, kitu kama kwa na Dua ya Tajiri.
Ah.
Haikuenda place.
Yeah.
Of late ana doba. Do wenye ako nao pia imetoa juu last month bado haijaenda place.
Bado kuna doba pia last month inajitaje?
Hii shida sijui maisha kitu kaa hiyo.
Sijui ina noma.
Haina noma.
Sijui, lakini hakuna off late, hakuna kitu place imeenda.
But haijaenda. Number 5 Mdenge, tunaenda kwa nani?
Wangechi
Wangechi na Wangechi kwanza aliosha virusi na akaosha Femi One. Doba ya maradarada.
kwa maradarada wakiwa na virusi.
Lakini after hapo, hata before hapo, Wangechi tulikusikia wapi? Mimi Wangechi hapo hiyo album yenyu mko na Scar.
Romantic Rival wakiwa na Wakadinali.
That was the last time I ever heard you.
Yeah. Yeah.
Haujakuwa consistent, haujakuwa kwa mboka, umekuwa umelalia album sijui ni nini mbaya.
Hujakuwa kwa wira. Hujakuwa kwa wira. Bana, bana.
Juu wale mademu wamedominate kwa industry saa hii wawili ni SS Silverstone Bars na Courts.
Yeah. Na codes.
Ona tunaweza sema saa hii wako si tu wako poa, but wao ndo wako at least hawajalala kwa game.
Sahi ndio wanafanya poa. Lakini hatusemi ati wanafanya poa. Lakini wameshikilia.
Hawajalala kwa game.
Ukiangalia bado watu kama akina nani bado wanafanya poa. Side nyingine uangalia mtu kama Bridget Blue, Njerae, Nikita bado wanafanya poa part yao.
Bridget Blue, Njerae, Nikita. On
Lakini hii part ya hip hop hii madem
au kwa pande ya commercial hip hop na rap wamelalisha sana, but we hope mtasikiza hii kitu na muamke
wamelalisha sana. Like, yeah, na iwafikie.
na iwafikie.
Na mtu ambie kwa comment section mnaonaje? Ni sisi tumelala ama ni wao wamelala?
Ni msanii mgani tumeacha anaweza kuwa amelalisha kwa game?
Ama ni msanii mgani tumeacha mwenye anaweza kuongelesha kwa game? Kama kawa kama dawa, hii ni ikam venye itakam show mkiletewa na Spana na
Kama venye itakam, so everyone, mimi ndo budako. Kama uta sub si like, kama uta like si comment basi.
Bana hadi kwa hiyo video ingine.
Siku zote hata hiyo kitu.